Zoea wewe. Hujafunga wewe.
Ramadhani imefika, lakini si kila moyo umeamka. Kuna wanaolia kimya, kuna waliopotea njia.
Ehe, ai. Haraka haraka uko unaenda wapi wewe?
Hivi unajua Sharifu unanifuatilia sana wewe.
Yaani ndugu yangu kukuuliza tu ulikuwa unaenda wapi ndio kukuchunguza? Mbona uko hivyo wewe?
Unaongea sana ila sasa nisikilize. Huu mguu unauona huu mguu? Nilikuwa naenda kwa mpenzi wangu shoga. Ila kabla kufuturu, yani kabla ile saa 12 nakuwa nishafika. Yaani nakuwa nishafika nyumbani mapema sana.
Hey. Yaani katika siku uliojichanganya ni leo. Hmm? Unajizima data eh? Unajisaulisha, si ndio? Wewe ukumbuki baba jana jioni kasemaje? Leo baada ya swala ya alasiri inabidi wote tuwepo kwa ajili ya mazungumzo. Upo?
Yaani sikumbuki. Yaani hata hili kama jana baba aliongea na sisi kuhusu hiyo issue. Yaani hata sikumbuki mdogo wangu. Lakini nenda mara moja naye kurudi. Si nimekwambia yani hata kabla ya saa 10 nishafika nyumbani. Sitochelewa kurudi.
Sasa hiyo utajua wewe. Uende nyumbani au uende kwa mpenzi wako? Mimi nachelewa, sawa? Nipotezea muda. Unajua saumu ilivyokuwa kali.
Sharifa. Sasa mdogo wangu ndo unaniacha, si unisubiri basi na wewe. Nisubiri basi.
Shake your
Lakini baby, ungejaribu tu kuvumilia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu mimi nimefunga na hata nyumbani wanajua nimefunga, ila nikija kwako tu ndo nakuwa kobe.
Niambie. Tushaanza kutoka kwenye mudi sasa. Unajua nini mimi? Nishajaribu sio mara moja wala mara mbili kufunga lakini nimeshindwa. Nimefunga hadi hisia. Pia nimeshindwa kabisa kufunga. Nielewe basi mimi ninachomaanisha.
Rama, badilika, mbona unaweza? Ungebadilika tu. Unajua hivi vitu tunavyofanya huu mwezi mtukufu haipendezi mbele za watu na hata mbele ya Mwenyezi Mungu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa mpenzi wangu. Ila kwa leo naomba tu ukae kidogo. Ila kesho inshallah nitafunga.
Chanzo mimi sitaki,
Basi okay, swali nini? Tuondoke nyumbani. Kesho nitaanza kufunga, sawa?
ila kidogo.
Sawa. Kidogo tu.
Lakini toba inamwinua. Ramadhani ni darasa la moyo kurudi kwa Mola. Kila nafsi inaweza kupotea, lakini si kila nafsi hukataa kurejea. Muna akalia kimya, akasema astaghfirullah. Imani thabiti moyoni, hata dhoruba zikija, tutashikilia nuru yake mpaka mwisho wa dunia. Watoto wakiona njia, watachagua ipi? Nuru ya Mola wetu au giza la nafsi? Imani thabiti ndio wokovu wetu.
Ulikopoa mdoto.
Si unajua mishemishe ya utafutaji wa pesa.
Sasa sikia, leo hakuna kwenda popote. Nisikilizie hapa. Tunaamsha geto. Utoke yani. Sisi tumeelewana. Leo ndi popote. Maana sikuelewi yani misele mingi ile. Ndio, nisikilizia. Hem, sogea hapa.
Wewe si unajua hivi sio vitu vyangu.
Sio vitu vyako vina, umetoka kwa mambo yako. Mbona unaniogopa eh? Sikuelewi unajua mwanetu.
Muna anatembea bila hofu, anacheka sauti ya ndani, moyo wake mbali na nuru. Maneno ya mama hasiki, nguo zake hazimfuniki, lakini nafsi yake ndiyo uchi. Anasema dunia ni yake, hasikii sauti ya haki. Mama anasujudu usiku.
Bi mkubwa, asalamu alaikum.
Alaikum salam. Na saizi
Safi kabisa. Ah, bi mkubwa, mimi nilikuwa nauliza maeneo ya msikiti ni wapi?
msikiti?
Msikitini yani. Nataka nikaswali.
Asa msikiti wa nini?
Nataka nikaswali.
Hivi ulivyovaa?
Kwani kuna shida gani hapa? Si natia tu uzu then na swali au?
Ah, unaenda hivi moja kwa moja unakata pale kulia. Ukitokea kwa mbele hivi utakutana na msikiti mdogo.
Ah, hapa iko na hapa?
Eh, pale mkono wa kulia.
Ah, samani lakini. Sio mbaya tukiweza kubadilishana mawasiliano ili tuweze kuwasiliana vizuri.
Makubwa. Ubadilishe namba ili iweje?
Yaani ni namba tu tunataka tubadilishane baadaye niweze tuweze kuwasiliana.
Hivi unajua mimi sana mamako mzazi. Mbona hamna adabu vijana sasa hivi? Eh? Sasa wewe mimi namba yangu ya nini? Wewe umeomba msikiti nimekuelekeza msikiti. Hayo namba yangu mimi wewe ya nini?
Mawasiliano tu.
Mawasiliano ya nini? Mimi na tunawasiliana nini? Na ndio maana tokea mwanzo niliuliza kwa mavazi hayo. Yaani nilikuwa naona kabisa dalili ya mtu wa kuswali hapa hakuna. Huna shida msikiti.
Yaani nilitaka unielekeze msikiti mkubwa bi mkubwa.
Imani thabiti moyoni, hata dhoruba zikija, tutashikilia nuru yake mpaka mwisho wa dunia. Watoto wakiona njia, watachagua ipi? Nuru ya Mola wetu au giza la nafsi? Imani thabiti ndio wokovu wetu.
We Muna. Hivi kwa nini mtoto kama hujatoka kwenye tumbo langu? Kwa nini unajianika kama hivyo? Ungekaa ndani usingeweza kula. Sawa, usiniheshimu mimi. Mheshimu basi hata aliyekuumba. Huu mwezi unaogopwa na kila mtu. Mpaka mashetani saizi yamefungia. Shetani wewe ubakia kwako sio hata dini gani? Maana dini zote zinafunga.
Sasa mama, ni kitu gani mpaka unanipa laana kiasi hicho?
Hebu nitolee upuuzi wako hapa. Na kuanzia leo nataka ufunge. Na kama ufunge hapa kwangu sitaki papikwe. Umenielewa? Mpaka jioni ndo panaanza kula nyumba hii. Wote tuonekane ndazimu kwa ajili yako.
Maneno ya mama hasiki, nguo zake hazim.
Afadhali nimekuona shemu, maana mguu huu ulikuwa ni wa kwenu. Taarifa yangu ni fupi tu ya kwamba siku ya Idi katika msikiti wetu tunaoswalia pale tunafuturisha. Hivyo ningependa wewe na rafiki yangu pamoja na watu wengine kama ikiwepo itapendeza mfike katika jambo letu.
Basi inshallah nitamwambia rafiki yako, kisha tutakuja wote pamoja.
Inshallah. Alafu pia mtoto muda wa madrasa umefika, msisahau kumleta.
Ah, yani shem nilisahau kabisa. Hivi Jumamosi mnakuwepo?
Ya, tunakuwepo.
Basi nitakuja kumwandikisha hiyo Jumamosi.
Inshallah. Tunakusubiri. Haya, asante.
Haya, bye.
Imani thabiti moyoni, hata dhoruba zikija, tutashikilia nuru yake mpaka mwisho wa dunia. Watoto wakiona njia, watachagua ipi? Nuru ya Mola wetu au giza?
Wewe hujafunga wewe? Mbona kuna jinsi barabarani? Eh? Sinaongea na wewe.
Hivi Sharifa mdogo, kwa nini unanifuatilia sana?
Yaani hayo
Kwa nini unanichunguza?
Unaona mazuri.
Kwa nini unanifuatilia?
Hayo unapenda unaona mazuri baba yani. Nakuuliza nakufuatilia nini?
Unajua wewe unakuwa na heshima.
Wewe
Wewe unanizoea, unanizoea.
Wewe. Koje. Koje. Hapo juu. Wewe kuna jinsi. Wewe kuna jinsi baba.
Unataka kunifuatilia. Unaona? Unaona?
Hiyo juisi tu. Tupa juisi.
Ramadhani imefika, lakini si kila moyo umeamka. Kuna wanaolia kimya, kuna waliopotea njia. Muna anatembea bila hofu, anacheka sauti ya ndani, moyo wake mbali na nuru. Maneno ya mama hasikii, nguo zake hazimfuniki, lakini nafsi yake ndiyo uchi. Anasema dunia.
Sharifa. We Sharifa. Kwenu hamna wakubwa eh?
Shikamoo dada.
Marahaba. Unaenda?
Nimeagizwa.
Umeagizwa na
Na mama.
Jamani, sio kiasi kuna kuagiza mamako tu. Babako yeye kuagizaje?
Ananiagiza.
Babako yupo?
Yupo.
Sawa.
Muna, rudi nyumbani, nuru bado inakungoja. Ramadhani ni mlango wa rehema za Mola, usidharau dua za mama zinakufuata kimya. Muna, rudi kwenye haki kabla giza halijakufunika.